Watu wa Mungu, mbarikiwe sana. Mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Mungu amenilinda. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya Mungu kuwalinda pia watoto wangu na kuweza kuwaponya. Sasa hivi naweza kusema kwamba watoto wanaendelea vizuri. Wanaendelea kupata dozi, wanaendelea kutumia madawa. Lakini yote katika yote naweza kusema kwamba Mungu amefanya na Mungu ameshusha uponyaji kwa watoto. Kiufupi wanaendelea vizuri. Kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba hiyo siku mimi nilikuwa nimetoka nikawa nimeenda kutafuta namna gani ambavyo nitapata pesa kwa ajili ya chakula. So wakati nipo kwenye mizunguko ya kutafuta riziki, nilipigiwa simu ghafla na yule mama ambaye huwa anamwachia watoto kwa ajili ya kuniangalizia. Akaniambia mtoto hajisikii vizuri. Hajisikii vizuri na joto lilikuwa kali na mtoto mpaka amezimia kwa sababu joto lilipanda mpaka 40. So mtoto akalemewa mpaka akazimia, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mama. Mungu alimtia nguvu na ni mama mmoja mwepesi sana mwenye moyo wa upendo. Akaweza kuchukua hatua ya kuita majirani wawili watatu, akaweza kumkimbiza mtoto hospitali. So nikapigiwa tena simu kwamba bana, mtoto hali yake ni mbaya, kuja mahali fulani, hospitali fulani, uje umwangalie mtoto. Basi kukimbia pale nikakuta mtoto kweli hali yake haikuwa nzuri kabisa. Ndio hivyo Mungu akasaidia madaktari pia kuwapatia wepesi, wakaweza kumshughulikia, kumpatia dawa hizo za kupunguza joto na kumchoma sindano fulani za kushusha joto pia. Baada ya dakika chache mtoto akawa ameamka. Lakini kitu kikubwa sana ambacho nataka kushukuru ni kwamba ni wale watu ambao wamejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wangu kuomba. Ninaamini kabisa kuna watu ambao hawalali, kuna watu ambao wameacha chakula kwa ajili ya kuombea Ayubu pamoja na watoto wake. Mungu awabariki sana. Ninaamini hao watu wapo mahali popote. Mungu asiwaache, Mungu asiwapungukie. Baada ya hapo basi mtoto akapewa dawa akarudi nyumbani, japokuwa kama kawaida ya mapacha kwamba huyu akiumwa itabidi umemtibu na huyu. So nikawa nimewachukulia dozi wote wawili kwa sababu walikuwa wamepimwa, ikapatikana kwamba wanasumbuliwa na nini na wanasumbuliwa na blood infection. So nikachukua dozi za watoto wote wawili, wanaendelea kutumia na Mungu amewasaidia kabisa. Sasa hivi wako vizuri, wanacheza, wanakula vizuri na ninamshukuru Mungu kwa hilo. Japokuwa kuna, naweza kusema kwamba kuna wambea, si ni waite wambea ama vipi. Wakati niko hospitali, unajua tayari tushajulikana. Sasa hivi hata ukipita mtaani unakuta watu wanakuita na wewe hauwajui. So ni kama wakati niko hospitali kuna mtu alipiga picha, alinipiga picha akawa amemtumia Mama Jordan. Akamwambia maneno yenye nimemwambia na nini. Basi ndo hivyo kama mnavyoona kwamba amekuja akiongea vibaya juu ya watoto kwamba mimi sikei watoto, si wajali watoto na vitu kama hivyo. Lakini yote katika yote ni kwamba shukurani zimrudie Mungu. Ugonjwa si mtu huwa anapanga, ni kitu huwa kinatokea, na kwa watoto wadogo ni vitu huwa vinatokea. Hata kwa mtu yote ni vitu huwa vinatokea, lakini linapokuja swala la uponyaji ni swala la kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Alipiga simu polisi, alienda polisi akajaribu kunishtaki na kuniongelelea vibaya na nini, lakini mimi nilipoitwa polisi nilikataa, nikawaambia mimi siwezi kuja polisi sasa hivi wakati nashughulikia mtoto, labda niweze nikaongea na huyo askari nikamwambia siwezi kuja, nikipata time nitakuja, lakini sasa hivi nashughulikia mtoto. Lakini yule askari akawa muelewa, maana aliweza kuongea na mimi, nikamweleza mkasa mzima, nikamweleza vizuri kabisa, akanielewa, akasema wewe endelea na mtoto, endelea na mtoto huyo, achana naye, tutamweka vizuri. So tukakubaliana kwamba tukutane kwa J.
So tukakutana kwa Jay, nafikiri kwamba mmeshaona venye alikuwa anajaribu kuongea vibaya na vitu kama hivyo, lakini yote katika yote namwachia Mungu, lakini shukurani zaidi nazirudisha kwa Mungu, lakini pia kwenu watu wote mnaoniombea na kunitakia mema. Mungu awabariki sana. Msijali wala msikuwe na wasiwasi wowote. Haijalishi watu wanasema si watoto ni waboni, watoto ni wanani, lakini nawaambia kabisa msijali wala msiogope. Watoto ni wa kwangu. Watoto ni wa kwangu. So msiogope, muendelee kuniombea na Mungu awabariki sana. Msiogope kabisa.